Mzungu anaweza kaja hapa ukamfundisha kupaa na ungo, ukampa ungo asipae, kwa sababu sio asili. Yaani mpaka kuna baadhi ya hatua umfanyie ndipo anaweza sasa akapaa. Mzungu anaweza kaja ukamwagulia sijui nini nini nini, wala hata sisaidike. Labda tutumie nani, tutumie huu uganga unaotumia elimu ya anga. Kama unaokuambia tunakuuliza tarehe, ulizaliwa lini mzungu? Anakuambia nilizaliwa, anakuambia okay sawa. Wewe una 1 2 3, anakuambia ndio. Kumbe kwenye connection ya tarehe yake na namba yake ya kuishi ndipo kunakotoa taarifa zake. Lakini nje na hapo, wengine tunaotumia uganga wa zamani, naweza nikajua tu hata bila kuuliza chochote. Tukikuangalia tu nakwambia okay, umekuja muda gani? Ah, sawa. Ameingia saa 7. Hii saa 7 viumbe wanaohusika ni akina nani? Ni viumbe wanaosimama na nyota ya mtu. Saa 7 mpaka saa 8. Ukiingia tu huo muda, nakwambia tu ndugu, vipi? Umegombana na mwenzako, anasema juaje baba, mimi ndo hivyo hivyo. Yaani hapa nimekuja hapa na mwezi wa 7 nyumbani, nataka nirudi kwangu. Ah, pole. Shida ni nini? Ndo anaanza kukueleza. Lakini nimeanza kumwambia mwenyewe kwa nini muda alioingia. Ni elimu. Yaani kuna wengine mnahisi ni uchawi, puuzeni tu. Sisi tunapeta tu. Nyewe si mnapuuza, nyewe puuzeni. Na nishawaambia tutakapoanza kujifunza uganga, maana uganga na darasa vitakuwa ni vitu viwili tofauti. Uganga ni mnalipia. Sio leo nianze kama hivi tunapozungumza darasa tunazungumza afu wengine hawaje, afu akija wanauliza mliishia wapi? Hawezi kuuliza swali. Unamwambia sasa leo tunataka tuzungumzie dawa inayohusika na kusafisha nyota. Acheni mnavyosafisha nyota kirahisi. Unajua kuna dawa za kusafisha nyota kirahisi sana. Lakini kuna dawa ambayo inasafisha nyota, hata wewe mwenyewe unasema nyota yangu isiposafishika haitasafishika tena, wala sijimwagii tena dawa zozote, kwa sababu hii ndo kiboko. Jamani, wape hiyo si? Wangapi mnataka kusafisha nyota? Haya. Ukitaka kusafisha nyota kirahisi, atakayeshindwa lakini anione, nitamsaidia. Ukitaka kusafisha, maana kuna wengine anaweza kusema ai, siwezi kushindwa, nishindwe. Au huyu mfalme ameamua kutupa vikingamizi ili iwe hivyo. Ukihisi ni vikingamizi, tutakapoingia kwenye mafunzo ndio utaelewa kumbe roho. Kumbe ndio maana kuna waganga wengine hata kikutemea mate na kufa tu. Mwingine anaweza kuangalia ukafa. Ni kweli. Ukitaka kusafisha nyota yako, alafu kitu kingine pia niwaambie wanajadi, vitu mtu anavyojifanyia vinajibu sana kuliko vya kufanyiwa na mganga. Kuna baadhi ya watu tunawaambia chukua chungu, nenda ukazike kaburini, tena kaburi jipya sehemu ya kichwa, kwa manuizi 1 2 3. Anasema mganga huwezi kunifanyia mwenyewe. Nakwambia nitakufanyia, sasa unaniachia hela. Lakini ukienda mwenyewe aro nguvu moja kwa moja. Haya, kusafisha nyota tunahitaji kitambaa cheupe mita 1.5. Tunahitaji busati. Busati nani anaijua? Basi mkeka. Busati au mkeka. Maana mwingine asiseme kosi bora busati. No, bora hata mkeka kuliko busati. Lakini mkeka ukikosekana tumia busati. Busati tunaelewana?
Busati ni nini?
Busati nani anajua? Nyosha mkono tusaidie.
Mkeka wa kukaa.
Huyu amejibu vizuri sana. Busati ni mkeka ule wa plastiki ambao Waislamu wengi wanapenda kutandika nyumbani kwao. Ila mikeka yetu sisi huwa inatokana na ukiri. Kuna majani yanaitwa ukiri au ukindu.
Au kindu.
Ehe, ndio mikeka hii. Au mrago tu, maana ndio mkeka wenyewe kwa Kiswahili. Kwa hiyo tunahitaji kupata nini? Nimezungumza vitu vingapi?
Viwili.
Ni viwili, sio vitatu. Nimesema kitambaa cheupe mita 1.5, busati au mkeka. Sawa? Ukishapata hivyo, inatakiwa upate majani yanayoitwa mvumanyuki. Hayo majani ya mvumanyuki nitawaonesha kwa picha. Majani ya mvumanyuki yana majina mengi. Kuna wengine wanaita mvunja hukumu, wengine kikata kesi. Yaani majina ni mengi tofauti tofauti, ila unaitwa mvumanyuki. Hayo majani mara nyingi yananawiri na kustawi kwa kutoa maua yake meupe mwezi wa 12. Ukiwa mwenye bahati sana, mwezi wa 12 utakuta hayo majani yametengeneza kakidudu. Hako kakidudu kana mabawa mawili, lakini hayo mabawa yana namba 9. Ndio maana hayo majani wakati mwingine wanasema Desemba 9, 9 Disemba. Hayo majani wengine wanayaita hivyo. Au mvumanyuki au mpaswa jabari. Ukishapata yale majani, yani majani na maua yake yale, maua huwa ni meupe na ni mti tu mdogodogo, unaweza kufikia kama saizi hii. Ukipata hayo majani inabidi uyakaushe.
Halafu uyasage upate unga wake. Ukishayasaga ukapata unga wake, inabidi uchanganye na machicha yaliyokunwa ya nazi mdondo. Nikisema nazi mdondo, ulimwengu wa waganga au ulimwengu wa wachai wa zamani au uganga wa zamani wananielewa. Ukishatumia hiyo nazi mdondo iliyokunwa, inabidi uikune wewe na mwanamke wote mkiwa mmeshika nazi, mmekaa kwenye mkeka, mkiwa hamjavaa nguo hata hii. Na haitakiwi mkutane kimwili, mkikutana hamna dawa. Kwa mkimaliza, unachukua yale machicha, utachagua either utengeneze mafuta, na kutengeneza mafuta ya nazi ni kuchukua tu yale machicha unachemsha, mafuta yanajichuja automatic. Lakini kama si hivyo, chukua yale yale machicha, changanya na yale majani ya mvuma nini?
Mvumanyuki.
Mvumanyuki. Nenda ukakae kwenye kirago kako au kale kamkeka, ukiwa umetandika kitambaa kimoja, sijakisema, nimesema cheupe, kuna na cheusi. Cheusi kinakuwa kidogodogo tu, mathalan kinacholingana na kitambaa changu hapa, hiki hapa. Wengine wanasema mfalme na kitambaa cha vuta bangi. Wanasema kitambaa tu cha vuta bangi, hizi zenyewe hamjaziona. Hiki hapa kinacholingana hivi, sawa? Hicho ni cheusi ambacho sasa ukishafanya hivyo unaweka yale machicha kwenye bakuli safi, unachanganya na ile dawa yako, unaanza kujisugua kwa manuizi yako. Unajisugua mwili mzima kwa manuizi yako. Ukishamaliza kujisugua mwili mzima kwa manuizi yako, kile kitambaa cheusi unakiweka hapo hapo, unakusanya ile nguo nyeupe yaliyobaki yale machicha machicha, maana jinsi unavyojisugua sana yanakuwa yanadondoka, kwa unakuwa unachukua mengine, kwa yanayodondoka unayaacha. Unakusanya zile taka zote, unazikusanya ndani ya kitambaa kwa manuizi yako. Hivi ninavyokusanya ndivyo ninakusanya shida zangu zote. Kama ni kwenye mambo ya kesi utazungumzia kesi, kama ni kusafisha nyota utazungumzia kusafisha nyota. Chukua hicho kitambaa kakitupe jalalani. Unapoenda ukitupa jalalani na zile taka, unatoa manuizi mengine. Kama watu wanavyoleta takataka huku kwenye hili jalala, basi na mimi nimeleta matatizo yangu yote na takataka zangu zote nimezitupa kwenye jalala hili, nirudi nikiwa safi kama wengine wanavyorudi wakiwa hawana takataka. Unatupa, unarudi. Unaweza ukawa hujafika kama ulienda na simu, ukaanza kupokea simu mbalimbali, kama wewe ni mtumishi wa biashara au mfanyakazi unatafuta kazi, ukaanza kupokea simu za kuonesha kwamba jambo limekamilika. Kwa hiyo njia ya kusafisha nyota, ukasafisha ukaona haijasafishika, usiende kwa mganga. Haitasafishika, ile hela yako itabaki. Si kama naeleweka? Maana kuna wengine wanasema kweli tujihami tuipate aisee. Kwa sababu kuna wengine hawana elimu, wanahisi hivi, nikisafisha nyota nimemaliza. Kuna watu wanasafisha nyota haisafishiki. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake ulishavurugwa sana na ulishachezewa. Ndio kama hayo hayo. Mlizaa mtoto wa kwanza nyumbani kwenu, kachukuliwa vingira au hivyo vizimba, laana imebaki kwenye familia. Unashangaa mnaenda watu wengi tu mnaenda kutafuta maisha, wewe haupati. Mnaenda kwa mganga, wengine wote wanafanikiwa, ile wewe haufanikiwi. Kwa nini? Kila unayemuuliza mwanangu ulifanikiwa, anakuambia alo, yani siku ile ile tu nilipigiwa.
Mfalme, kwenye staili ya kukuna nazi pale tuna inakuwaje?
Ndio.
Maana umesema kuwa uchi sawa.
Ndio.
Sasa mnakaaje kwenye kile kibao cha mbuzi
Kila
Na hiyo
kuikwangua?
mtu anakuwa na cha kwake.
nazi yenyewe umesema nazi gani?
Mdondo iliyojidondosha yenyewe.
Mdondo. Ah.
Maana kuna ya kuchuma na iliyojidondosha. Pa, yani lazima mwanangu kidondoka huko kwenu, nileteeni.
Do.
Yani ni diri. Nazi kidondoka.
Isaya hauna.
Nazi inadondoka unaiacha. Nazi mdondo. Juzi nilidondokewa na embe.
Na
Alo, nilimshukuru Mungu sana.
miaka kama mitatu nilidondokewa na nazi nikaziokota, tulipikia tu mchuzi.
Yani ni sawa na ku, si nitumie lugha gani? Yani ni sawa na ku, si nitumie lugha gani? Yani ni sawa na kuwasha gari kwa kutumia mercury. Yani pale mliondoa utajiri mkubwa sana. Yani ile nazi kutengeneza yale mafuta yake tu, ile nazi mdondo. Ile mkiikuna kwa masharti maalum. Ile ndo wanaita ndere. Kwa wale ambao mnasikiaga ndere. Ndere ya mapenzi, ndere ya biashara, ndio nazi mdondo. Ndio maana mambo sana pwani. Nazi mdondo ina maana kubwa sana.
Sasa unakuna na nani, bibi, mke wako au yoyote?
Haitakiwi kuwa mkeo.
Eh.
Mkeo si unajua tu hata usiku mtamaliza zoezi. Mwanamke yeyote hata kama ni umemwokota barabarani utajua wewe.
Ndo akuelewe sasa.
Ili mradi msifanye. Mkifanya kazi imeisha.
Ndo akuelewe sasa huyo.
Hapo ndipo
Si ukisema unamlipa, mmekubaliana unamlipa, akikwangua ile nazi akaondoka basi.
Haina shida. Hamna tatizo. Na wapo na hapa Afrika sana wengine wanaokotwa kwa hayo hayo. Bwana njoo, bwana njoo, kuna jambo langu. Si unajua yeye anataka hela tu. Mnakuna nazi hata 10. Kwa mfano sisi waganga tunakunaga nyingi. Hatukuni moja wala mbili. Ukifanikiwa kuzipata unakuna hata 10. Kwa anakuja mnakuna na kuangalia kajicho angalau na anakutega. Sana kwa anajua huyu atakuwa na maisha huyu. Huyu tukiwa pamoja naweza kana na mimi nikafanikiwa kwa namna moja au nyingine. Lakini wewe unaishinda ile tamaa. Ukishaishinda uko kazini ndio.
Uko kazini.
Kwa wakati huo huo uruhusiwi kushiriki nao au mkishamaliza baada hata siku 3 4 mkakutana haina shida.
Yaani hapo ndio imetoka.
Uruhusiwi kukutana naye tena.
Ukikutana naye basi ile jambo lako ndio limeishia hapo.
No, sijaelewa kukutana naye mambo mambo au kukutana naye kivipi?
Kwenye jambo yani kwenye ile wanafanya hivi.
Ah, kwenye
Umeeleweka.
hapo sawa. Mimi nilifikiri kwamba hata nikikutana naye tena salamu tu habari imeisha.
Kwa hiyo ni hai hai basi.
Kwa hiyo nikikutana naye ujambo ujambo haina shida.
Na wakati mimi niko kwenye chuo cha wazee mzee Mgogo hajaamini kila chochote.
ugumu wake uko hapo. Hapo pagumu.
Watu wanataka vitendo, ulichokifanya ni sahihi sana.
Kwa siku hiyo hiyo tu.
Kabisa, sio mpaka useme bana, nyingine nitasifida. Aro hayo mafuta unaweza ukayapaka ukaenda kwenye biashara, unashangaa toka umeingia mpaka unatoka, wateja hawaondoki kwenye kazi yako mpaka unawafukuza. Hamjawahi kuona biashara za hivyo?
Sipo.
Yaani mpaka wateja mnasema jamani tunaombea tunataka tukale. Wanasema nendeni, wanapanga mstari wenyewe wanapangana. Ukafanikiwa ukapata hiyo nazi mdondo, ukaikuna, kuna tunguli maalum ambayo tunaitega. Ukisha kuwa umeitega basi mnakuna ile nazi na inawapa majibu. Kwa nini tunaitega? Mara nyingi wafanyabiashara wakija huwa tunawaambia wafanye wenyewe. Na ndio maana nakwambia kuna baadhi ya kazi mganga anaweza kukwambia ufanye, usipuuze. Bora uombe maelekezo. Mwingine anasema si unifanyie tu wewe mwenyewe, mimi nitakulipa. Yuko tayari kukupa hela yoyote. Ila sasa unapiga hesabu, huyu nimemwambia nazi mdondo afa awe hajavaa. Sasa kuna wengine ni wafanyabiashara maskini ila wanakibamia, naogopa asionekane. Anasema niko tayari kulipa hela yoyote. Ila mganga nifanyie kwa sababu hilo sitaweza. Lakini mwisho wa siku naambia hapana, unampa faida na hasara. Akishindwa unamfanyia. Ila akiweza kufanya mwenyewe, aro akampata mwanamke bikira au msichana bikira ambaye hajakutana na mwanaume, wakakuna ile nazi na wakaachana salama, akaondoka, hapo ameshamaliza, ndio ndele yenyewe.
Mkao wakati wa kukuna mmetizamana?
Sasa angetazama wapi? Na kuna nazi tena, si unajua nazi kukuna nazi, si unakuta kibao cha nazi kimekaa hivi.
Si wale wanakaga upande hivi.
Kwa hiyo akikaa hivi, wakati mwingine kabisa anakaa kabisa
Akikaa anatakiwa akae mmeangaliana hivi au wengine wanakunaga hivi.
kwa hiyo hata yaani vyovyote atakavyokaa, vyovyote atakavyokaa, ili mradi mzikune wote hamjavaa.
Wengine wanakuna hivi. Akikaa hivi ni sawa. Lakini akikaa hii akikaa hivi sawa. Hii haina shida.
Ya ni sawa.
Lakini akikaa hivi itaharibika. Vitaharibika.
Na ikiharibika ni maajabu sana, kwa sababu
We.
unajua uganga una process nyingi sana.
Haviharibiki baba.
Yaani uganga hasa sisi ambao tunatumia uganga wa zamani
We, hodi lazima igonge. Unaweza ukashangaa ngongongo.
una process nyingi sana. Na ndio maana nakwambia kwamba tunatega tunguli.
Basi
Tukishatega tunguli, sisi mnakuna hatupo. Nafikiri hata nawaona. Mimi nawapa tu maelekezo, nikishaandalia busati yenu naondoka. Nikishaondoka sasa natega tunguli mle mle ndani na ninawaambia nachukua kabisa, kwa sababu tunguli zetu zinakuwa na wangapi ambao mlishawahi kuona tunguli kwanza? Maana sasa naongea tunguli hatuelewani.
mimi sijui hata nini.
Hauijui?
Nguru huyu.
Baba hujui tunguli?
Hauijui? Jamani ambao hamjui tunguli nyosheni mkono. Na yule kanyoosha. Tunguli jamani ni kakibuyu ambao kanakuwa kameandaliwa rasmi.
Iche hapa.
Hata hii ni tunguli. Lakini tunguli ambayo huwa nazungumza, maana hii ni tunguli ambayo tayari kuna vizimba, ndio maana haijatobolewa. Maana ngine sasa mfalme ana mkwara. Sasa tunguli yenyewe haijatobolewa, basi na nini? Itakuwa haina kitu. Lakini nikikwambia hiki kitambaa, nikwambie kilitoka wapi na kina nini, huwezi kujua. Maana ninaposema vizimba mengine tutajifunza mwezi wa 9.
Ya hiyo tunguli yenyewe huwa tunaweka inatokana na aina ya uganga unaotumia. Kwa mfano sisi ambao tunatumia uganga wa zamani, tunguli zetu unakuta zina ngozi ya wanyama. Baba, tuko pamoja? Yeah. Tunguli zetu unakuta kuna ngozi ya wanyama kutokana na aina ya kazi unayotaka kuifanya. Tunguli zetu unakuta ina viambata, mfano kama ni ya ndere, lazima utakuta ina shanga, lazima utakuta inaweza ikawa na ngozi kidogo ya ngekewa, ina vigamba fulani vya kakakuona, lakini mwisho wa siku kunakuwa na ile inayofunika sasa. Hii sisha toboa, kuna kijiti kinafunika ambacho kile ndio tunachovya pap, tunachukua dawa tunaweka, tunakuchanja. Ile huwa mara nyingi pia inatokana na aina ya tunguli. Wengine huwa wanatumia mashahidi. Sasa mashahidi sijui kama naeleweka sana pia, ila kwa leo kwenye ulimwengu wa kiganga wananielewa. Shahidi huwa ni ule mti unaopandwa mtu anapozikwa afu naota. Kwa hiyo ule mti ndio unachukuliwa, tunauandaa, tunaweka kwenye tunguli kwa ajili ya kufanya maamuzi tunayoyataka. Ndio maana tunaweza tukaamrisha chochote kikatendeka, hata kichaa tunamuamrisha, kwa sababu tunatumia nguvu ilo rasmi katika kuishi. Kama naweza kumwamrisha marehemu, hebu naomba fanya 1 2 3, akafanya, wewe unayeishi utashindwa kunitii? Ukishindwa sinafanya ninavyotaka mimi mwenyewe. Na ndio maana tunapofundisha nguvu kubwa kama hizi, hutaki kwenda kuonea watu, inabidi ukatibu, sio ukaharibu. Na ukiharibu ya Mungu hayatakuacha salama. Wangapi mnataka kuona tunguli yangu? Mbona kama mmenyosha wote? Basi uzuri kwa kuwa tuko ofisini nitawaonesha. Msiniulize na ngozi ya nini, maana vingine havitwaji. Mimi ni kiongozi wa kimila, naruhusiwa kutumia ngozi yoyote. Hii ndiyo inaitwa tunguli. Itakuwa na shanga, nadhani mnaziona. Itakuwa na hao wadudu ambao connection nyingine iko hapa. Maana wengine tukivaa hata hizi shanga, huwa naona tu tumevaa mapambo. Alafu hiyo shahidi ndio hii hapa. Ndio mti wa shahidi. Unaandaliwa tu kifundi, lakini ukivuta kuna dawa zake ambazo watu wenye matatizo wanaweza akachanjwa na mambo yakaenda vizuri. Maana wengine wanasema sasa mfalme wewe tunguli ya nini? Wewe tulifikiri unaombea tu watu, kumbe na hayo umo. Sio haya tu. Sio haya. Yaani ukija una hoteli unataka upate wateja, mama ntilie, nitakwambia ukaniletee mchanga wa kaburini. Kwa hiyo ukiniletea mimi nitakupa maelekezo. Sasa na makaburi tena si ni dhambi? Jamani. Tulishawaambia hivi, ukweli wa kuishi. Ukweli wa kuishi. Inabidi tupate elimu. Mtu ameshaacha mwili. Kilichobaki ni nini? Ni mwili wake, ila sio yeye. Haya, mtu kazikwa, hata mchanga wa kaburi nao ni makosa. Inabidi watu mpate elimu, kwa sababu watu wengi mnaishi shida, mnaishi njaa kwa sababu mnakiuka na kuweka vipingamizi kwenye sehemu ambapo hakuhitaji vipingamizi. Sasa wanaambia mchanga wa kaburini, tena naambia okay, sasa ukienda kuchukua mchanga uchukue sehemu ya kifuani. Sehemu ya kifuani, mchanga wa kaburi, mimi nitaujuaje mimi? Ndio maana niliwaambia kwenye makaburi ya kijadi huwa ina maelekezo. Wakati mnapokuwa mmefanya hiyo hatua, lazima kuna hatua ambayo katika uzikwaji huwa tunaelekeza. Kuna baadhi ya dini ambao wao wanapenda sana kufanya taarifa za kujua location, ila wengine hawapendi kujifungamanisha. Yaani wanaweza kukuzika vyovyote tu, mradi wamekuzika. Sio sisi wanajadi. Yakakukuta. Na siwezi kukupa hii hujakaa hapa. Hiki ni kigoda cha wazee. Lazima ukae hapa. Sio nakukalisha kwenye kiti changu hiki cha kifalme. Hapana, hiki ni cha kwangu. Wewe utakaa hapa. Ndio nakufanyia huduma kupitia tunguli. Sasa wengine wanajiuliza, wewe si ni mganga tu sasa, si tu wewe mganga tu, mbona unafundisha na mambo mengine ya dini? Achana na mambo ya dini bana. Kubu na fani kubwa kama hiyo, badala ufanye uganga afu unafundisha fundisha. Huu uganga ni sehemu tu. Wala hata huu uganga hata nikisema ni uache ni sawa tu. Kwa sababu mimi kwanza ni daktari. Lakini daktari wa tiba gani? Wa tiba ya